Ball up. Down, ball. Ball. Three touch.
Na mtazamaji, hii leo tuko katika kaunti ya Nakuru ambapo tunakutana na Florence Ofwenje ambaye ni kocha wa timu ya watu wanaoishi na ulemavu wanaocheza voliboli.
Move ball.
Je, nini ambacho kilimvutia kufanya hivyo? Tukutane na Florence katika Shujaa wa Wiki. Shukrani sana kwa kutukaribisha katika kaunti ya Nakuru. Na kwa wale wasiokujua, jitambulishe kwa Kenya ili waweze kukujua.
Mimi kwa majina naitwa Florence Ofwenje. Mi ni mkaaji wa hapa Nakuru, mzaliwa hapa Nakuru, nimesomea hapa Nakuru, nimeanzia sports tu hapa Nakuru. Hadi sasa nimetoka kidogo nikijoin team ya Kenya Post Nairobi, lakini nilikuwa tu naishi Nairobi, ninaenda camp tu huko tunacheza na kurudi Nakuru.
Hebu tueleze safari ya uchezaji voliboli kwako wewe ilianza lini?
Sisi ndio tulikuwa the first junior teams na hapa Nakuru tukitrainiwa na Hiroshima Japanese, ni Mjapanese alikuwa amekuja hapa Kenya tukiwa primary school, ilikuwa 1978 nikiwa hapa primary ndio tulianza volleyball ikianza, tukaanza akatutrain tukiwa junior team hadi nikaendelea hivyo, nikaenda secondary school nikicheza hadi nikakuja nikaandikwa na Telkom Kenya nikiwa mchezaji. Telkom Kenya niliwajoin 1988 ndio waliniandika, tukacheza hadi retrenchment ikaingia 2006 ndio sasa tuliwacha kucheza volleyball ya Telkom Kenya.
Na wakati huo voliboli ilikuwaje? Uchezaji voliboli, mchezo huu ulikuwaje?
Siku hiyo tulikuwa Queens, hakuna timu ingetubangaisha. Tulikuwa watu wangesikia tu wanaingia na timu ya Kenya Posta Queens wanaogopa tu, kwa vile sisi ndio tumekuwa tukilead Kikoso Games, hata tukifika open tournament tumekuwa tukilead. Isipokuwa tukarudi tukapata upinzani kutoka kwa Kenya Pipeline.
Kwa hivyo wakati huo nyinyi ndio mlikuwa mmetamba kabisa katika.
Sisi ndio tulikuwa Queens. Ungesikia tu timu yoyote inaambiwa inaingia na Kenya Posta, wanajua tu washashindwa hata kawa wajacheza.
Kwa hivyo ulifika mbali sana wakati ambapo ulikuwa ukicheza.
Kabla ni join Posta nikiwa shule, nilikuwa nachezea KFA, Kenya Farmers Association. Hapo ndio nilianza kwenda nao nje nikiwa secondary, tukaenda kuwakilisha Club Championships Tanzania. Sasa ndio nilianza kwenda nje from there. Ndio baada ya shule sasa ndio nika join Posta. Sasa tukijoin Posta tukaanza kwenda Ethiopia, mara mnaenda Rwanda, tunaendaenda nje kama Kenya Post and Telecommunication nini Club Championships.
Kwa hivyo nini haswa ambacho kilikuvutia kutaka kutoa mafunzo kwa watu ambao wanaishi na ulemavu?
Baada ya retrenchment mi nili concentrate tu na kutrain youth peke yake. Sikujua kuna walemavu wana interest ya sports. Kwa vile nilikuwa wamebaguliago tangu zamani, hawakuwa wanatambuliwa kama ni watu. Sasa kufika 2012 kuna wachache walikuja Furaha Stadium. Tulianzia kwa nyazi, tukicheza chini tumekalia nyazi. Wakaomba wasaidiwe, mtu wote anaweza kucheza, anaweza wasaidia kuwafunza mambo na volleyball, awafunze rules na wafunze vile wanaweza cheza. Na kwa vile mi nilikuwa mchezaji naelewa rules na nimekuwa nikifanya courses za volleyball, ninaendelea kujua rules. Tukaenda stadium, nikapigiwa simu na manager wa stadium, natakikana stadium. Mi kukuja nilifikiria ni watu normal wanataka kucheza. Hata wakiingia sikujua wanataka kufanya nini. Ndio akaniambia wageni wako ndio hawa. Nikauliza wageni wangu. Move, rotate, ukiangalia ball inakuja. Ball up. We, ball up. Away. Nikaenda nikaongelesha, wakaniambia wanataka kucheza. By then sikuwa nimeelewa net yao inafungwaje. Shauri nilikuwa naelewa net ya normal standing volleyball. Nikapigia the late Salamba Nairobi. Ndiye akanielezea vile net yao ina measurements ni sawa isipokuwa ile ni standing.
Ndio nikakuja tukafunga kwa goli ya football ndani ya stadium. Tukapima na futi. Tukaona ni sawa, alafu tukaanza tu kucheza kidogo kidogo hadi tukatengeneza tiles, ni zinaibiwa kila siku nikileta hapa nje. Ndio tukakuja tukapata wazungu wakatutengenezea hapa, ndio unaona sasa tunafunga hizi. Ndio nikaanza kuwaonyesha vile mpira inasaviwa, vile inareceiviwa, vile uko supposed ku attack mpira. Sasa nikaanza kuwaelezea hizo, nikawafundisha polepole, wakakuja wakajua. Ndio nikaanza kuwafundisha rules za volleyball. Nikamwambia referee akikuambia hivi inamaanisha hivi. Akikupea hii kadi inamaanisha hivi. Akikupea red hautoki nje, ni point inaenda kwa opponent. Lakini akizijoin mbili pamoja, yellow na red, hiyo unatoka kiwanjani. Shauri lazima ukue discipline. Kweli ni watu wenye usipowafunza na mambo ya discipline wanakuwa na hasira. Sasa sikutaka wazoe kukuwa na hiyo hasira. Sasa nikaanza kuwafundisha mpaka wamejua kupunguza hiyo hasira. Sasa ile wanacheza hawana hiyo hasira ya kucheza, wanapunguza hiyo hasira. Halafu wanajua vile wanacheza, wanajua vile wana handle referee, referee akijudge ni final. Sasa ndio wakaendelea hivyo hadi sasa wamefika hapa, wanaweza cheza, hata wanaweza fanya mazoezi peke yao. Lakini ukiwa train for fitness lazima uangalie ulemavu yake ni aina gani. Kwa vile iko mwenye ana chuma kwa mwili, ukimforce kubend hiyo chuma inaweza muumiza. Iko ule mguu ni straight, ameaffectiwa na polio lakini ni straight, hana chuma, haezi kunja hiyo mguu. Sasa iko exercise hawezi fanya, unamwambia asifanye hii na afanye hii. Na hii sitting volleyball inachezwa sana sana na wale wamelemaa miguu, si mikono. Shauri mikono ndio inafanya kazi, miguu haifanyi kazi. Hiyo ndio vile nilianza na nikavutiwa na nikawapenda na nikakuwa pamoja nao.
Wale ambao unawafunza, hebu tueleze zaidi kuwahusu, wako na ulemavu wa aina gani?
Wengi wao wameafektiwa na polio. Kuna wale hawana miguu ukiwaona hapa kwa kiwanja. Kuna ule alipata accident. Kupata accident miguu zikapatikana zimeharibika, ikakatwa hospitali zote. Kuna kijana niko naye hapa alikuwa anatoka shule, alikuwa class 7. Kukakuwa na mvurugano hapa Nakuru. Sasa naye anatoka shule ya juu. Kumbe hiyo shooting ya polisi na estate ya Flamingo ikampata mguu kwa baiskeli akienda, akaanguka. Kupelekwa hospitali Valley Hospital, ikapatikana mguu imeharibika, ikabidi ikatwe yote. Sasa hiyo ndio ulemavu wako nao tofauti. Kuna wale wameafektiwa na kansa. Sasa ulemavu na deal na hawa na deafs. Hao deaf nikiwafunza sports niko na flags. Flag ya red ama ya yellow, bright colors. Akifanya makosa ninainua hiyo flag juu. Mpira ikianguka na point na hiyo flag iko ndani. Akiguza ninafanya mkono hivi, nachukua hiyo flag na wipe kwa mkono. Inamuonyesha aliguza. Akitaka kuserve na nainua flag namuonyesha serve. Na net ikiwa hivi namfanyia cross. Sasa najua ni kuserve, then anaenda cross.
Tueleze zaidi kuhusu training kwa hao watu ambao wako na ulemavu. Unaifanya vipi? Ni mambo gani ambao unahitaji kuyatilia maanani? Na je, umepata training, mafunzo ya jinsi ya kuwafunza wale ambao wako na ulemavu?
2011 kulikuwa na sports officer hapa alikuwa anaitwa Elizabeth Yatich. Elizabeth Yatich alichukua all coaches, all category of sports, akatupeleka training. Sana sana training yake ilikuwa ya people with disability. Sasa akatuambia nimewatuma kwa field, mwenye atakuwa na interest ya kutrain watu. Sasa mimi peke yangu ndio nilijitokeza kwa watu 65. Peke yangu ndio na deal na people with disability, wengine walisema wawezani nao. Sasa mi utrain hawa, niko na deaf pia na watrainigi jioni wakitoka vibarua wanakuja na watrain volleyball. Alafu niko na special. Special ni vibaya nitakuexplainia ndio tu, lakini hatutakani kuwaita hivyo. Ni wale akili punguani, yakikaa kitu yeye ni yani anaweza fanya kitu yoyote. Pia hao tunawatrain kwa sasa mimi huwa ninaenda round kwa some schools kama hizo kwa train hizo mambo na sports. Mimi ni volunteer, hakuna mtu ananilipa. Nimejitolea tu kuwasaidia at least hao pia wafanye nini, wajipate wana nini, wanainuka, wasibaguliwe ati waezi cheza, wanaweza.
Sasa kama hapa inatakana to train football, boxing, basketball na hawa waezi kimbia. Sasa wanatupa hizi javelin, discus na shot put. Sasa niko na hizo interest, isipokuwa hizo vitu zingine sijaanzisha, sina hizo discus, sina hizo shot put. Umeona hata kwa mpira nimepungua, sina mpira ya kutosha.
Na ni nini haswa ambacho kinakuvutia wewe kutaka kutoa mafunzo kwa watu ambao wanaishi na ulemavu? Nini ambacho kinakupea motisha?
Mimi ninapenda sports. Na nikipata unapenda sports, sitaki kujua unakaa namna gani. Nataka vile mimi ninaambia, saizi ninazidi kuwaambia mimi ni retired from sports. Nataka that cover somebody even if you are disability, wewe utoke from the ureplace penye nilikuwa. Nikienda nyumbani for retirement, sasa ni handover kwa youth wale wataanza coaching. Player atabaki hivyo akisema once upon a time nilitrainiwa na mama fulani na ndiye alifanya niko hapa na ndiye alifanya mimi nikapenda kucheza. Sasa ninawapenda wa train, najaribu kuwapunguza kwa street. Hii mambo ya kuombaomba nini. Akikuja hapa mazoezi hatufanyi hiyo pekee, tunawafunza pia wajaribu kufanya tu biashara ndogo ndogo, hata kuuza sweets, sukuma, credit hizo. At least wengi wa hapa wenye iko street hata mmoja.
Alafu pia ukitaja hayo ya kufanya biashara, maisha yao pia yanabadilika vipi kutokana na huu uchezaji wa volleyball na michezo mingine?
Hii mazoezi inawasaidia for fitness. Ni kama tu wewe mtu normal. Utaona wengine wamenona wamekaa tu hivi, mara sijui pressure, sijui nini. Ni ngumu wapate na pressure. Hiyo exercise inamaliza pressure, hata inamaliza maugonjwa mingi mingi. Unakuwa flexible. Hata hao wako flexible, hata saa hii isipokuwa hawana miguu, lakini utakuta mtu anatumia cycling long distance penye anaishi. Kama sasa mkitoka Nairobi, nafikiri mliona mahali panaitwa Frelia huko, another big center hapo. Wengi wanatoka huko na hii tricycle. Na wewe ukipewa hii tricycle hautaweza. Lakini yeye anaenda nao na anapanda nao hiyo mlima. Anaenda. Tukienda competition ya tricycling pia wanashinda kwa vile hiyo wanaenda. Huwa wanapata namba na wanapata presence za tricycling juu ya mazoezi. Sasa hata kama tu train mpira iko saa ile tunafanya mazoezi ya tricycling.
Unaweza kutueleza kama ni rahisi kwao kuja hapa kwa training, usafiri, au ni changamoto zipi ambazo wanazipitia wakati ambapo wanapitia mafunzo haya?
Kwa train akikuja akiwa mgeni ni ngumu. Kwanza akija lazima wewe, akikuja akiwa mgeni unamuongelesha, unamuuliza, una chuma kwa mwili. Akikuficha saa ile utamwingisha kiwanja, itakuambia ana chuma. Juu utaona maybe ana shimo kama kwa mguu ama kama ni mkono utakuta kuna shimo hapa yenye imewekwa hiyo chuma. Juu hiyo chuma inaingishwa. Na akiwa na chuma kwa mwili lazima kuambie iko kwa mwili upande gani. Juu maybe iko mahali imeenda kwa mgongo upande ya spinal cord, huyo haezi cheza. Shauri ya movement hizo. Ni ile tu kuna exercise anaweza fanya tu ya kuinua vitu chini, misuli tu kidogo, unamuencourage tu akuje for exercise peke yake. Lakini kucheza volleyball hawezi jua hiyo nini. Lakini ikiwa mahali anaweza cheza haumzuii kucheza. Sasa una wenye sana wanacheza volleyball sana, wengi wao ni wenye wameaffectiwa polio na wenye wameaffectiwa na sana wakakatwa miguu ama accident akakatwa mguu, hao wako sawa. Hao ukishaona hata hakuna haja ya maswali mingi, lakini wenye wanakuja unaona amelemaa kidogo, lazima ujue amelemaa namna gani ndio aweze kumtrain. Juu ukimtrain na anachuma unaweza muumiza. Sasa hiyo hawezi. Sana sana inachezwa na wenye wamelemaa miguu na mikono iwe sawa. Kwa hiyo ni sitting, ni miguu zina anaketi na miguu ananyorosha, mikono ndio ina move peke yake.
Je, kuna yule kati yao ambaye wakati mmoja amewahi kupata jeraha wakati wa mazoezi?
Kuna saa ile wanapata accident wanaumia hizo mikono juu saa zingine akimove anaenda kuchukua mpira, unaona tunachezea simiti na hii hema yangu imeisha. Sasa saa zingine anakimbia anagonga mkono, inabidi atoke nje, umjaribu kumfanyia first aid kidogo. Ukiona iwezi haezi rudi, a look for treatment mpaka asikie vizuri ndio arudi. Kama kuna wengine saa hii walipata injury hawajarudi, bado wako kwa treatment.
Je, unawafunza peke yako au uko na wasaidizi?
Kuna saa coach Adiko anakujaga ananisaidia kujitolea tu. Ye huwa ana coach football, lakini huwa anavutiwa na hii sitting, anakuja kila saa, akiniona niko hapa anakuja ananisaidia kucoach hawa.
isipokuwa haelewi vizuri. Sasa mimi huwa namfunza, ndio saa ile siko ananishikilia. Mimi sijaandikwa na mtu, na kazi yenye ninafanya mara nyingi mara nyingi ninaitwa na walimu shule for coaching, nasaidia na huko ndio napata daily bread yangu. Games zikiwa kama sasa on Thursday kutakuwa na games za Polytechnic, nishapigiwa simu nikuje ni ref, ninapata daily bread yangu. Na kuna wasamaria mwema, lakini saa zile coaching yoyote ninajaribu kufanya kabiashara kidogo kidogo ndio niweze kulipa rent na shule ya watoto na chakula.
Je, katika tunapoangalia siku za usoni, unaona kwamba mchezo huu uko na future? Je, serikali imewajibika vilivyo katika kuwekeza katika mchezo huu, hasa mchezo unaohusu watu wanaoishi na ulemavu?
Siku za uso, kwa vile saa hizi wanachaguliwa kwenda Kenya team, na unaona wengi wao bado ni vijana wadogo. Wakienda hiyo Kenya team, at least inaanza kuwainua, wanaanza kuona kweli mimi ni mtu ndeza fanya kitu. Na immediately amejoin Kenya team, utakuta wengine hata wanaanza kuchukuliwa outside Kenya, wana join the other team from outside country. Kitu yenye ningeomba serikali itie maanani kwao. Last week kuna football ilikuwa imeenda Rwanda na walikuja namba 2. Kuna wachezaji nilikuwa na mmoja anaitwa Mureithi, ana saa hii anaenda nje karibu kila mwezi, anatupa shot put na anatupa discus na anatupa javelin, na nilimfunza tu hapa na mawe kutupa hiyo mawe javelin. Saa zingine wa prison wakikuja kama saa ndio wale wana train pale, na waomba hiyo javelin. Saa ile wamekaa hivyo, huyo anakaa chini na muonyesha vile inatupwa. Kwa vile nilikuwa mwana sports na nimefanya sports nyingi, sasa ninaelewa kidogo, wananisaidia kuwapea hizo vitu. Saa hii ako Nairobi, alichukuliwa na Nairobi Sitting volleyball ya Nairobi ilimchukua ya Kasarani. Sasa anachezea hapo, saa zingine anaenda javelin, saa zingine anaenda shot put. Na hawa wachezaji wapewe watu washikane mikono wawasaidie. Kama saa hii tunaenda Machakos next month, wanaenda Machakos on 15. Hiyo mchezo iko on 15, 16 na 17. Ni selection ya Kenya team volleyball. Na pia hiyo wanaenda Rwanda kuwakilisha Kenya team. Na mimi huwa na wachezaji kadhaa kutoka hapa Nakuru wana join Nairobi Kenya team, wanaenda Rwanda. Sasa wakipewa support, tutatoa ulemavu palipopote wamefichwa. Watasema hata kumbe mimi ninaweza. Na huyo we mama ukiona, huyo mtoto akiona atataka kukuja na atakuwa na interest ya kucheza, hata jidharau kama mlemavu. Ndio unaona hata au usema disability is not inability.
Wajua kuna wenzetu wengine wamefichwa kwa manyumba. Sasa sisi wenyewe tulijitoa tukajipata sisi kama walemavu kuna ile ujuzi ambao tuko nayo ndani yetu ambao tunaweza fanya ili at least iweze kutuinua katika maisha. Kama mimi sasa niko kwa national team bado tunaendelea na tunaomba pia Mungu akitujalia this time tuweze kuingia kwa ambao mchujo ambao inaenda kufanywa Machakos.
Mimi ni mama na mchezo huu umenibadilisha kabisa. Nilipoanza kucheza nilikuwa na weight kubwa sana, na after nimeanza kucheza nime reduce weight. Another thing, imetufanya sisi watu wanaoishi na ulemavu kuwa pamoja.
Ile roho iko nayo hakuna mwenye anaweza kuwa nayo kusaidia walemavu wenye tuko nao hapa. Juu kila mtu ako na challenges zake.
Na ndiposa hii leo tunakutambua kama shujaa wa wiki kutokana na yale ambayo unayafanya katika jamii. Na mtazamaji, kwa wengi ulemavu ni laana, kwa wengi ulemavu ni gharama, na ndiposa wengi wanajitenga na wapendwa wao ambao wanapata ulemavu wa aina mbalimbali, kwa kuwa wanajihisi kwamba ni gharama kubwa sana kuwatunza. Lakini kwake yeye Florence, ulemavu si kilema, kwake yeye ni baraka, na anajivunia kufanya kazi nao hasa katika fani ya michezo, na ndiposa hii leo tumemtambua kama shujaa wa wiki. Lakini kabla hatujaondoka, tupate sehemu yetu ya kila siku ya Ijumaa ya Fahamu Ishara, ambapo kila siku ya Ijumaa tunajifunza lugha ya ishara. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za Dira ya Wiki.
Hello, my name is Washington Akaranga. My sign name is this. Musician.
Musician. Dancer. Dancer. Interpreter. Interpreter. Poet. Poet. Politician. Politician. Governor. Governor. Senator. Senator. MP. MP. Woman rep. Woman rep.